Salam, vipi? Mambo mazuri. Basi ninachelewa nikasema afadhali hapa hapa tu tuzungumze, elezea tu mkutano malengo yake nini nini.
Naam.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tushukuru sana kujumuika na mwenzetu hapa Abu Shuraim. Alhamdulillah, japokuwa wakati umesonga, tumekuwa na mkutano. Lengo kuu hasa ni usalama na maendeleo. Vipi tutabadilishana akili za kuleta maendeleo na usalama? Wallahi kuna mambo ambayo yanaendelea hadi sasa hivi. Mambo yanayoendelea ni mambo ya kusikitisha. Mtaa huu tumespendi sisi hamna ni shilingi 200,000 na zaidi miaka 7 iliyopita kuweka usalama katika huu mtaa, kuweka haya mageti. Leo ni jambo ambalo la kusikitisha, kijana ama vijana wa Old Town ambao wanatoka ndani ya Old Town, mtu anakuja kuchukua geti, alafu alichukua geti hili hili aende akalitupe kwa bei ambayo sio kabisa. Geti linalo takriban 40,000 mpaka 45, mtu anaenda kwenda kulipeleka geti lile kwenye skrepu apewe shilingi takriban 5,000 ama 6,000. Badala kwenda mbele anazidi kuturudisha sisi nyuma. Kama nilivyotoa mfano awali katika mkutano hapo, ni mambo ya kusikitisha sana wallahi. Masala haya ni kama mfano ndani ya Old Town ni jahazi moja. Hili jahazi sote wana Old Town tuko pamoja na sote ni kama wenyeji wa hili jahazi, lakini mmoja katika wenyeji wa hili jahazi aseme hapa ni pangu mimi, nitapatoboa tundu, nipatoboe hii tundu kwa sababu ni pangu, na sote tuko kwenye jahazi hili moja. Tutarajia nini sisi? Moja kwa moja sote tutazama kwa uzembe wa mtu mmoja, na tunamwangalia mtu mmoja huyu kwa utovu wake wa usalama, basi sote tutazama. Lazima sisi kama watu wa Old Town, jamii ya Old Town, tena nawaambia na wenzetu magrupu ambao mko mbali mbali, Mwembeni, mlioko upande wa kule msikiti Anisa, Inglani, Makadara, watu ni wakati wa haswa sasa wakati huu ndo muhimu zaidi kuja pamoja tukahakikisha kwamba maana yake usalama ulidhibitiwa katika hizi miaka ya nyuma kidogo na miezi ya nyuma. Hivi sasa kuonekana ni kama usalama wataka kuelekea kuzorota, na lazima sisi kama jamii ya Old Town sote tushirikiane, tuwe kitu kimoja ili tuhakikishe ndani ya Old Town yote kuna usalama.